Methali ile sura ya 4 na versi ya 23 tuweze kusoma Biblia inavyosema. Inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Amen. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru mtakatifu, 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 hilo ndilo jina lako leo na hata milele. Wakati mzuri wa mbingu kuweza kutoa ushauri kwa taifa lako. Hivyo Bwana, ninaomba amani ya mbingu ikatande. Zaidi ya yote uweze kufungua masikio ya ndani ya rohoni ambao yana kiu ya kusikia maneno yako. Yale ya mwili yanakinai, yanachoka, yanadharau. Damu ya Yesu ikawe pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kusoma kwenye kitabu cha Methali ile sura yake ya 4. Mara nyingi huwa napenda kurudia andiko kwa sababu ibaki kichwani mwako. Maana hapa ninaona watu wengi wana akili nyingi kulinganisha na kompyuta. Kwa sababu nini niseme hivyo? Hawaandiki. Maana anayeandika ndiye anapofika nyumbani anayarudia, yanabaki. Lakini walio wengi hapa hatuna mazoea ya kuandika, hivyo akili yetu iko vizuri. Sasa ninaporudi ninamaanisha kuwa inabaki kabisa. Nimesoma kwenye kitabu cha Methali ile sura yake ya 4 na verse ya 23, ambao Biblia inasema hivi: linda moyo wako kuliko vingine vyote ulindavyo, kwa sababu kwenye moyo ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Mwandishi alipoandika haya maneno alijua kuwa kuna mambo mengi unayalinda, kuna mambo mengi ninayalinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingefika swali endapo mtu akuulize hivi, ni kipi unakilinda sana, huenda ungekitaja kitu cha thamani unachokiona kwako, si ndio? Mtu mwingine anaweza kusema ni ile nguo yangu ambayo nimenunua $300. Sababu hiyo huwa sitaki hata kabisa mtoto aiguse. Mtu mwingine anasema hii naichunga chini ya begi, maana hata kama wakija kuangalia juu hawataiona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine angeweza kusema hapana, nguo, pesa zangu nazichunga mbali, ili nini? Hata mwizi akija asiweze kuziona. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia hii pesa ni kadi yangu ya benki. Kila mtu angetaja kile ambacho anakiona ndicho cha thamani machoni pake. Lakini mawazo ya mtu ni tofauti na mawazo ya Mungu. Biblia imeona fedha, imeona dhahabu, imeona almasi, imeona kolta, imeona na vingine na vingine na vingine. Lakini haikubezi sana na hayo mambo. Imesema kuwa linda sana moyo wako kuliko vingine vyote ulinda, pamoja na pesa sawa, pamoja na nguo sawa, lakini kwanza moyo. Kwa sababu nini tulinde moyo? Kwa sababu kwenye moyo ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Sema amina. Kwa sababu nini? Baada ya haya maisha tunayoyaishi leo, kuna maisha mengine yanakuja baadaye. Sasa ili uweze kuishi hayo maisha ya baadaye, yanaandaliwa na haya maisha ambayo unayaishi leo. Na kile ambacho kinaweza kukupa nafasi ya kuishi maisha ya umilele ukiwa heri, chanzo au vyanzo ni moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utaweza kujilinda na kuwa na matumaini ya kuishi maisha ya umilele na amani, vyanzo ni moyo. Na kuna umilele mbili. Kuna wamoja wataishi milele.
Na wengine wanaishi milele huku wakiimba na kushangilia pamoja na mwana kondoo. Na ili hayo mawili yaweze kufikia, vyanzo vya hayo yote mawili ni moyo wako. Ndiyo maana mwandishi amesema hivi, ulinde moyo wako kuliko vingine vyote uvilindavyo. Maana nini? Kuliko chemichemi za uzima wa milele ni kwenye moyo wako. Sasa kama utashindwa kuulinda moyo wako, sina habari na wewe, kuna umilele wa moto. Lakini kama utaweza kuulinda moyo wako, pia sina habari na wewe, kuna umilele, uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tumeshaona sababu ya kulinda moyo. Sababu ya kulinda moyo ni kwa sababu ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Hivi kuna mtu ambaye hataki kuishi maisha ya umilele, ya kupokea mwana-kondoo, ya heri milele, ya furaha milele? Hivi kuna mtu anataka aishi maisha ya kuungua milele? Kimya, niko peke yangu jamani.
Tuko.
Haleluya.
Amen.
Ninataka tuangalie milango ya moyo. Kwa sababu nini? Mtu tu akikwambia linda moyo, utaanza kujiuliza, nitalindaje moyo wangu? Kwanza moyo siuoni, naanzaje kuulinda? Madokta ndio ukienda wakikupima wanakuambia moyo ni mnene. Sasa wameuonaje? Moyo wako una matatizo, sasa wameuonaje? Lakini mimi toka nizaliwe sijaona moyo. Labda kuna ambaye ameshawahi kuona moyo wake afanye hivi. Sasa kama hujawahi kuuona, huyu mwalimu ameniambia niulinde, nitaulindaje na sijawahi kuona? Hivi huwezi kujiuliza hiyo swali? Au majibu ya hiyo swali unayo? Niko peke yangu. Jamani, hivi mnanielewa? Lakini mimi ninataka tuwe tunaongea.
Yes. Tunakufuata.
Sasa nikiuliza jambo unatakiwa unijibu. Huenda hayo majibu unayo, huenda.
Ukiona kimya hakuna, tunahitaji tuambie majibu.
Aha, tafsiri ya kimya ni hakuna. Mwingine atakwambia tafsiri ya ukimya ni dharau. Mwingine atakwambia tafsiri ya ukimya ni kutokuelewa. Sasa nitashindwa kuelewa. Okay? Subiri tuongee. Ninataka niguse japo mambo machache sana. Japo mambo machache sana. Ninataka nikuambie mlango wa moyo wako. Japo mimi sijauona moyo wangu na wewe hujauona moyo wako, lakini ninataka tuzungumze mambo matatu tu, japo ni mengi, ambayo yanabashiri au yanatafsiri kuwa haya ni mlango wa moyo wa mtu. Ukiyafanya haya yanafungua mlango wa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlango wa kwanza ambao nimeuratibisha mimi, inawezekana usiwe wa kwanza, lakini mimi nimeratibisha wa kwanza, ni macho yako, ni macho yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yanaweza yakaona jambo likawa jema, likafurahisha moyo, lakini pia macho yanaweza yakaona jambo likawa baya, likaathiri moyo. Na baada ya macho kuona, miguu inaenda au mikono inashika au moyo unafanya, baadaye watu wanaanza kusema, mbona yule, mbona ndio Wakristo ambao tunao, lakini angalia anachokifanya. Chanzo ni nini? Macho yaliona. Baada ya macho ukafanya, baada ya kufanya moyo ukawa umeutukanisha utu wa Mungu ambao uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja anifungulie kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na verse ya 6, tuangalie macho. Tutazungumza kidogo kwa urefu kuhusu issue ya macho. Mwanzo sura ya 3 na verse ya 6. Najua ni habari za Eva katika bustani.
Tunasoma Mwanzo sura ya 3 verse ya 6.
Si ndio?
Inasema kwamba mwanamke alipoona ya kuwa ule mti, ndio hivyo. Okay. Tunasoma mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Sawa. Ndio. Sawa. Okay.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu ameumba vitu vyote. Siku ya sita Mungu amekaa akasema, hapana, pamoja na vitu vyote nilivyoumba sijaona mtawala, sijaona mmiliki. Siku ya sita mzee akaangalia akasema, hapana, ninatakiwa nifanye mtu. Kwenye sura ya kwanza verse 26 mzee amekaa na wenzake, tunatakiwa tufanye mtu kwa mfano wetu. Wakafanya, mtu akaonekana. Baada ya mtu kuonekana, mtu akapewa masharti. Kusudi ya mzee kumpa mtu masharti, alikuwa anaangalia utiifu katika akili ya mtu tu. Alichokilenga, alilenga utiifu. Katika bustani nimekuweka. Kazi ya kwanza mtu aliyoipewa ni kupea kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu jina. Adamu, hiki kiitwe nini hivi, hiki kiitwe hivi hivi, hiki kiitwe hivi hivi. Adamu akapanga baadaye akasema akili iko vizuri, huyu mtu ana akili ya kutosha. Sasa linda hii bustani, vyote nimekuagiza fanya, lakini kuna mti pale wa ujuzi wa mema na mabaya usifikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akaishi katika bustani, akaishi, akaishi. Ukipewa hii historia unaweza ukafikiri huenda aliishi siku mbili au siku tatu, lakini si kweli. Inawezekana kabla ya dhambi waliishi miaka, inawezekana waliishi miaka ya kutosha wako bustanini, wametii sauti ya Mungu. Lakini Biblia inasema siku moja mwanamke amekaa, amepiga stori huko, sitaki kujua, lakini tuliposoma macho ya mwanamke, kwa sababu nini? Ni mmoja miongoni mwa ile milango ya moyo. Ilipotazama ikatazama ikaangalia ikaona ule mti, na ilipoona ule mti moyoni mwake akasema, huu mti unapendeza sana na haya matunda ni mazuri. Kwa sababu nini? Yamependeza macho. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Si kila chema kinachopendeza macho ambacho kinaubariki moyo wako. Si kila chema ukikiona, ukikifanya, endapo mbingu itabarikiwa na hicho ambacho umekiona ni chema. Sababu nini? Kuona kwa mwanadamu ni tofauti na kuona kwa Mungu. Unafaa, unapendeza macho. Mwanamke akachukua, akaondoka wapi? Kwenye kusudi la Mungu. Akaondoka wapi? Kwenye agano ya mtu na Mungu. Akala. Na mke wake na mume alipokuja akapewa naye akachapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada tu ya kula ndiyo mwanzo wa dhambi ulimwenguni. Sababu nini? Macho. Macho ni mmoja kati ya milango ya moyo. Kama utaruhusu macho yako kila unachokiona chema ukifanye, kubali, kataa, utafika sehemu utaachana na mpango wa Mungu. Mtu mmoja amechukua barua ya kwenda Dameski kusudi mama ni kutafuta wanafunzi wa Yesu na awaue. Matendo ya Mitume sura ya 9, ambaye leo ni Dr. Paulo, lakini mbele aliitwa Sauli. Amefika njiani, amepigwa giza. Baada ya kupigwa giza, ameanguka chini. Baada ya kuanguka chini, macho yamepofushwa. Kwa nini? Mungu anapokuita hataki atumike na wewe na yale macho ya kabla ya wokovu. Sababu yale macho ya kabla ya wokovu, kama yalikuzoea kuangalia mvinyo, bado yanajua rangi ya mvinyo. Kama akikuacha na yale macho, bado tu yataijua thamani ya mvinyo. Kama Mungu akikuacha na yale macho ya thamani ya kuangalia wanawake na kuwapenda, utaishi nayo hata ukiwa kanisani. Siku ukiangalia huyu utamtamani, ukiangalia huyu utamtamani. Ndiyo maana Mungu alipokutana naye njiani akamwambia Sauli, mbona unaniuzi? Kwa nini unaniuzi? Ukifika kwenye versi ya 15, Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 verse ya 15. Ndiyo kusudi mama ya Mungu kumwita Paulo, akamwambia wewe ni chombo changu ambaye nimekuandaa ili uifanye kazi yangu kwa wafalme, kwa mataifa, mpaka dunia nzima. Sasa ili usimame na uifanye kazi yangu, kwanza haya macho uliyokuwa nayo lazima yatiwe giza. Haya macho haya ya kuwaona watumishi wa Mungu ni wabaya, lazima niyatie giza, ili mtumishi wangu akija Simeoni akuwekea mikono, ukipona upate macho ambayo yataiona mbingu. Sema amina.
Amen.
Kumbe nini? Macho ni mmoja wa mlango ambao unaweza ukafanye moyo wako ukawa safi au moyo wako ukawa mbaya. Sawasawa na nini? Mwanamke akaona, macho yakampotosha. Sauli macho yake yalimuonyesha kuwa watumishi wa Mungu ni wabaya na wanatakiwa wafanye nini? Wafe. Sema amina.
Amen.
Lakini Mungu akaangalia, ndugu yangu, macho yako haya, macho yako yanayoniangalia ni yale macho yako ya kabla ya wokovu au ni macho ya baada ya wokovu? Maana macho ya baada ya wokovu yanapofika kwenye sintofahamu, hayaangalii mwanadamu, yanaangalia mbingu. Hicho hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, sijui ni sura ya 7 au sijui ni sura ya 8, habari za Stefano. Stefano huko ameshikwa. Kwa nini Stefano ashikwe? Ameshikwa kwa sababu anaihubiri habari ya Yesu.
Mm.
Anapigwa mawe mtu wa Mungu, anapigwa mawe mtu wa Mungu, lakini anafika sehemu yuko chini, amechoka kwa kupigwa, hataki hata kuangalia watu, lakini akaiangalia mbingu. Kwa sababu nini? Macho aliyokuwa nayo yalikuwa ni macho ya baada ya wokovu. Macho ya baada ya wokovu, ukiingia kwenye jaribu huwezi kuangalia fulani amenisema hili, unaangalia Mungu. Mungu, mbona wakati huu ni mgumu kwangu, ninaomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni macho ya baada ya wokovu, kwa sababu ni macho ambayo yamesimama kusudi mama ni kuulinda moyo usiondoke kwenye mpango wa Mungu.
Amen.
Stefano akaangalia mbingu, akaiona mbingu imefunguka, huku watu wanampiga mawe kwa sababu ya kuhubiri habari. Anawageukia, anawaambia, tazama mbingu zimefunguka, nimemwona Bwana wangu katika mkono wa kuume wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Kilichomfanya iangalie mbingu ni kwa sababu macho yake yalikuwa yamesimama kwenye damu ya kufanya nini? Ya kulinda moyo. Sababu nini? Anapoulinda moyo ameandaa maisha mema ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja, siku moja tuko kule nyumbani, ninataka nikwambie hili fupi japo hata nikwambie nitakusaidia. Madhara ya kufumbuliwa macho. Tulikuwa na mtu mmoja, maana mimi nilikuwa ninazoea sana kuombaomba hata kupanda vilimani nini. Sasa huyu mtu ombi lake mama, Mungu amfumbue macho. Hilo tu. Tukifanya maombi, Mungu ninataka niwe na macho, nione. Nikifanya Mungu ninataka niwe na macho, niwe naona wachawi, niwe naona magonjwa, nione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufumbuliwa macho ni kuzuri, lakini kuna madhara yake. Siku moja tuko milimani, Mungu akafungua sekunde hii, hatujamfunga kamba. Sekunde moja mtu ameruka. Mbona nini? Mtu anaweza kukimbia. Ninaona watu hivi hamjawaona. Mbona watu wengi wao? Mtu tulimfunga kamba. Kwetu ete eno minyaka ya tula hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke siku zote walizoishi Edeni, kabla ya kufumbuliwa macho, alikuwa haoni uzuri wa mti, alikuwa haoni matunda yanapendeza na yanastahili kwa chakula. Tunaweza tukaishi miaka nenda miaka rudi kama hatujafunguliwa macho. Mimi siwezi kutamani wewe na wewe huwezi kunitamani mimi. Au unajua Wajane wa kanisa hao ni watu wanaomba kusaidiwa sana. Unajua mimi na wewe ni waimbaji, unajua tulitakiwa hili na hili na hili, lakini watu kama ni waimbaji ni kaka na dada. Watu kama wanasali dhehebu moja, ukiwa na age ya mama yangu ni mama yangu, ukiwa na age ya dada yangu ni dada yangu, ukiwa na age ya kaka yangu ni kaka yangu. Lakini siku nikifunguliwa macho dada yangu nitakwambia samahani na kupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni tatizo la kufumbuliwa nini? Macho. Siku macho yako yakifumbuliwa, mipaka ya heshima na adabu itaondoka. Utaona huyu ni dada yangu, utaona huyu ni mama yangu, utaona kila mtu ni rika yako. Sababu nini? Macho yamefunguliwa. Sasa angalia macho yako yamefunguliwa. Je, yamefunguliwa ili yaulinde moyo au yauchome moyo?
Ya ulinde moyo.
Okay. Neno letu la leo ni ulinde moyo kuliko kingine chote unacholinda. Na nikasema sababu ya kulinda moyo ni kwa sababu kwenye moyo ndiko kuna chemichemi za uzima. Sasa baada ya kuona kuna chemichemi za uzima, tuangalie milango ya moyo ambayo tukiigusa tu tumeugusa moyo. Tukiufungua tu tumekutana na moyo. Mlango wa kwanza tukasema ni macho. Tukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 verse ya 6, tukapata habari za mwanamke ameishi Edeni. Siku tu macho yake yalipofunguliwa yakaufungua moyo, na moyo ukaondoka kwenye mpango wa nani? Kwenye mpango wa Mungu. Lakini Mungu anapokuita hataki afanye na wewe kazi na huku ukiwa na yale macho ya dhambi. Yale macho yaliyoishi Misri yanatakiwa ukitoka Misri uyaache Misri. Kuna macho mengine utakutana nayo jangwani, uendelee na safari. Ndiyo maana ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, Mungu anakutana na Sauli katika njia ya kwenda Dameski, anamwambia we dogo, kwa nini unaniuzi? Kwa nini? Hivi hujui ndani yako kuna vitu, kuna adhina nimeiweka. Nimeweka adhina ya kuendea wafalme, mataifa na nchi yote ndani yako. Kwa nini sasa umesimama kuniuzi? Akampiga pofu. Nini? Ile upofu, macho yake yasione elimu yake. Paulo miongoni mwa watu walioandika ni mmoja ya watu waliokuwa wasomi wakubwa. Paulo alikuwa msomi si wa polepole. Sasa kama angemwacha na yale macho, kuna wakati angekuwa anaangalia vitabu, na usomi wangu wote huu niende na ubiri tu tena watu ambao hawajasoma? Hapana. Na elimu yangu yote hii nilionayo, tena nikae kiti cha nyuma? Hapana. Nilikuwa na kazi nzuri, niache kazi? Hapana. Ndiyo maana akayatia yale macho giza, ili nini? Yasione elimu, yasione kazi, yasione pesa. Maana yakiona haya yote atajiona ni bora kuliko mtu mwingine. Lakini ili utembee na Yesu vizuri, anatakiwa akutie upofu ili akupe macho ambayo yatakusaidia katika kazi. Ili ukiyapata hayo macho, ukiangalia huyu uone mimi niko sawasawa na huyu, uone niko sawasawa na huyu. Maana siku ukiona mimi ni bora kuliko fulani, hata mbingu haiwezi kukuona wewe ni bora kuliko yule fulani. Kwa sababu nini? Yesu amesema ajishushaye atapandishwa na ajipandishaye ata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe ndiyo tunajua vyanzo na mwisho wa macho yetu yanapoona. Lakini lango la mwisho kwenye macho, usifikiri kila utachokiona kizuri ni chema. Kuna vingine vizuri vimeundwa ili vikupoteze. Lakini nini? Simamia macho yako ili yakae kwenye mstari, kusudi macho yako yawe nafasi ya kwanza kuulinda moyo wako. Mlango wa pili, kinywa. Kinywa. Haleluya.
Amen.
Msomaji wangu anaandilia Wakorintho wa kwanza 15:33.
33, sio mbaya akifika 34, lakini mimi nisome kwanza hii ya Methali 4:24. Methali 4:24, Biblia inasema, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Amen.
Amen.
Mlango mwingine wa moyo ambao ukiutumia unaweza kuulinda moyo wako vizuri ni kinywa. Ukifika sehemu, unajua ule fulani, ule fulani hivi, ule fulani, unatoa historia zangu zote, zingine sizijui, zingine hata sijawahi kuziota, lakini ukifika sehemu unazitoa zote, hata mama akiulizwa hana. Mdomo. Ushafika kwenye Wakorintho 15 30 na 30 na ngapi tena?
Ngapi mwalimu?
33. Sawa, kumbe mko na mimi. Kumbe mko na mimi.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 15:33 inasema kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Ehe. Sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dr. Paulo amekaa anawaambia Wakorintho hivi, nyie Wakorintho nyie msidanganyike jamani, ndugu zangu, msidanganywe na hawa watu wengine hawa. Lakini mnachotakiwa kujua ni kwamba mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Kumbe nini? Kuna watu wana tabia nzuri, lakini kinachoifanya tabia yao nzuri kuharibika ni mazungumzo mabaya. Unajua yule fulani, yule fulani na fulani hivi. Unajua nikuambie kitu hujui. Ile kanisa iko hivi, iko hivi, iko vile, hujui tu. Nikwambie kitu, unaona yule fulani yuko hivi, yuko hivi, ni vile. Usione anapendeza vile. Kila siku yuko anakula kwangu. Sema amina.
Amen.
Usimwone anapendeza vile. Mimi ni mchango mkubwa kwake, mimi sijampa hawezi kuchomoka. Mimi nina push, mimi ndo ninamsuku, mimi ndo ninambeba. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hata kama una mangapi mazuri uliyofanya, lakini siku ukisimama kusema maneno mabaya juu ya, umeharibu kila kitu ulichokifanya kabla. Mdomo ni mmoja miongoni mwa milango ya moyo ambao ukiutumia ulimi wako vizuri unaweza kuulinda moyo wako, lakini ukiutumia ulimi wako vibaya unaweza ukauchome moto moyo wako na bado unaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana mwandishi mmoja amelinganisha ulimi na mjiti wa kibiriti. Mjiti mmoja wa kibiriti ukiuwasha hapa, misitu inachomeka hatari. Ndivyo ulivyo ulimi. Nikitoka hapa naongea na huyu, ona iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Endapo si kweli, natoka kuongea na huyu, naongea na mwingine, taarifa inaenda. Kesho Arkansas itajua, kesho Iowa yatafika, Indianapolis yatafika, Texas yatafika, Marekani nzima itajua, Afrika inajua. Inawezekana zikawa taarifa za kweli au inawezekana zikawa taarifa za uongo. Lakini mtu aliyesimama kwenye kusudi la Mungu anasimamia ulimi wake vizuri. Hata kama ukipata taarifa zangu, nione mimi, nisimamishe mimi kwenye nafasi yako. Kuja useme na mimi, eba, nimesikia hili, nimesikia hili, nimesikia hili. Kama wakwenda mbinguni, hatutakiwi kuishi hivi. Ni mtu ambaye anajijua ni mwenda wapi, ni mwenda mbinguni, ambaye amesimama kwenye dhamu ya kulinda nini? Kulinda moyo wake. Lakini kama sio mwenda mbingu, hana habari ya kulinda moyo wake, akiungua milele kwake haina shida. Ndiyo maana akipata taarifa zako, hana haja ya kuzungumza na wewe, ana haja ya apandike mabango ili dunia ijue. Na hao watu mpaka leo makanisani wapo. Mpaka leo hao watu makanisani nini? Wapo. Siku moja nimekaa nasikia Mtu mmoja anahubiri ule mfano wa Yesu wa magugu na ngano, akasema hii si hata Yesu alisema acha vyote vikue, acha vyote vikue, acha tu wakae, acha tu wakae. Hapana, kanisani hatakiwi gugu kuishi kanisani hata siku moja. Na hata mfano haujasema gugu liishi kanisani, hapana. Mfano wa Yesu haukudili na maisha ya kanisa. Mfano wa Yesu ulidili na dunia. Maana shamba lililinganishwa na dunia. Ikitafsiri hivi, duniani kuna watu wazuri na duniani kuna watu wabaya, sio kanisani. Kanisani wanapatikana watakatifu wa Mungu ambao wanatarajiwa kufika mbinguni, point. Lakini gugu kanisani halina nafasi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utajifariji kuwa Yesu alisema hata vyote viwe sawa, alisema hata vyote vikue, vikue duniani, sio kanisani. Na kwa nini viacha vyote viwepo duniani? Aliacha vyote viwepo duniani kwa sababu inawezekana kupitia gugu linaweza likazaa ngano. Sijui kama ninaeleweka. Hivi gugu linaweza kuzaa ngano kweli? Tuingie kwenye Biblia. Ibrahimu amezaliwa na Tera. Tera alikuwa gugu la kweli, mtenda dhambi wa hakika. Sababu nini? Ibada za Tera zilikuwa ni za kuabudu miungu, na ile miungu anachinja watu kutoa sadaka kwa miungu. Ina maana Tera ilikuwa gugu sio la polepole, lakini kupitia gugu Tera Mungu akajitolea ngano katika kiuno chake. Nani? Ibrahim. Kumbe ni hata watenda dhambi Baba yangu wa mbinguni aliacha wawepo duniani ili kupitia hao wanaweza wakazaa nani? Watumishi wa Mungu ambao watasimama wakatenda kazi ya Mungu. Ni duniani na sio wapi? Kanisani. Kanisani wanatakiwa wawepo watu waliosimama kwa ajili ya kulinda mioyo huku wakitegemea kuishi maisha ya umilele pamoja na bwana harusi. Sema amina. Yes, Bwana. Twende kwenye mlango wa mwisho kwa ajili ya leo.
Tupe milango.
Mlango wa mwisho. Masikio. Hivi masikio unayo? Hebu yaguse masikio yako. Yaguse tuyaone. Unayo? Gusa masikio yako tuyaone. Ehe. Masikio unayo?
Unayo.
Ewa, nifungulie Ayubu 12:11. Tumsikie ametushauri nini huyu baba.
Ayubu 12:11.
Au ni wai mimi?
Nimefika fresh.
Umefika?
Ayubu 12 12:11.
11. Ndio.
Tunasoma Ayubu 12:11. Inasema kwamba je, sikio silo lijaribulo maneno, kama vile kaakaa lionjavyo chakula?
Aha. Aha. Sawa. Unajua Kiswahili muda mwingine kidogo kina ugumu wake. Je, sikio halichunguzi maneno? Huyu aliyeniambia haya maneno, je, yukoje? Yuko vizuri na Mungu mpaka aniletee haya maneno? Je, haya maneno ni ya ukweli? Haya maneno niliyoambiwa yana ukweli ndani yake? Hivi nikimuuliza huyu fulani atashuhudia haya maneno? Nikwambie, unajua Sudi hii Sudi. Samahani, siruhusiwi kutaja jina, lakini hili nalitumia kwa sababu ni ndugu yangu. Hawezi kuumia. Ni ndugu yangu. Sasa nikitaja hata la Abwe, ni ndugu yangu, hawezi kuumia. Unajua Abwe yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa mimi ambaye ninapokea taarifa, mimi ninazipokea kupitia nini? Biblia inasema, je, masikio sio yanayotafakari maneno? Je, huyu anayeniambia kweli ni mwana wa Mungu ambaye ni mwenda mbinguni? Na kama ameniambia haya, ameniambia ili mimi na Abwe tufike wapi? Haukuwepo, malaika wako ndiye alikuwepo. Abwe alikuacha hadharani, alikuchamba, alikuacha na nini? Nini alikuacha nini? Ye Abwe anijuaki mie, anijuaki.
Biblia inasema, je, masikio sio kitu ambacho kinachunguza maneno? Sababu nini? Sio kila meseji ambayo utaipokea ina ukweli ndani yake, na sio kila habari ukiupokea lazima uifanyie kazi. Kuna habari zingine unaweza ukazisikia, masikio yakachuja, yakagundua hii si kweli, na ukaachia ukanyamaza. Lakini mtu mwingine ambaye hana habari za kwenda mbinguni atasimama na kusema, je, hanijui kabisa, Sudi ndio wa kunisema hivi, mie hajui mie vyangu vikipa vyangu. Oh. Sema amina. Vyangu vikipanda siku moja nitamvuruga pale kanisani, alafu sitaenda kwake, nitamsubiri kanisani. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaimba kwaya. Sasa alikuwa na hasira. Watu wakatawanya taarifa zake. Kwa hasira zake akasema sitawafuata kwao, pale pale kanisani nitakinukisha. Pale pale kanisani kwenye kwaya nitakinukisha, ndio wanijue mimi ni nani. Sasa kwenye habari za kusema vyangu vikipanda, ni habari zinazotupa picha tukutafsiri kuwa una mapepo. Kwa sababu nini? Kinachopanda ni mapepo. Ukipita sasa, wamepandisha nini? Wamepandisha mapepo. Lakini wakwenda mbinguni hawana nafasi ya kusema vyangu vikipanda. Sababu nini hawana hiyo nafasi? Wakwenda mbinguni hawana nafasi ya kusema vyangu vikipanda kwa sababu Roho Mtakatifu alishuka. Sema amina. Sababu nini Roho Mtakatifu kushuka? Roho Mtakatifu akitoka mbinguni akishuka, kwanza anakutuliza. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea unanyenyekea kwa sababu kuna utulivu. Unatembea una mipaka kwa sababu unajua juu yako kuna nini? Mzigo. Roho Mtakatifu. Kitu kikitoka juu, hata kajani kakitoka juu kakikupata kichwani, utasikia kama maumivu fulani, si ndio? Sasa Roho akishuka anatakiwa kutia uzito ili nini? Akuwekee mipaka, mambo mengine usifanye. Ndiyo maana mwandishi akasema hivi, sio masikio yanayosikia na kutafakari maneno. Kumbe nini? Ili usimame vizuri kuulinda moyo wako, pamoja kuwa kuna taarifa nyingi zitakukuta, haijalishi uko nyumbani au uko kazini, lakini uruhusu masikio yako yachunguze taarifa. Kuna taarifa zingine zinaletwa kwako ili zikutoe kwenye mpango wa Mungu, kwa sababu sio kila mtu utakutana naye ambaye amesimama kwenye kusudi la Mungu. Wengine wameitwa na shetani kanisani ili kuweza kuvuruga waenda mbinguni. Hivi nikisema hivi ninaeleweka? Kuna watu wengine wameitwa huko mitaani, wameitwa na shetani ili awalete kanisani kusudi mama kuwapotosha watakatifu wa Mungu. Si mimi nimesema, ni Biblia kwenye kitabu cha Yuda. Yuda amesemaje? Wengine mpaka amewatukana makafiri. Si mimi, ni Biblia. Makafiri wajao kupeleleza uhuru wa Kristo na si wa Kristo. Sasa kama utakutana na hizo taarifa za watu, watazirema, utazisadiki, lakini ruhusu masikio yako yatafakari, na Mungu wetu wa mbinguni atakubariki katika maamuzi utakayoyafanya. Lakini kama utapata taarifa na kusema vyangu, umeruhusu shetani, na ukiruhusu shetani, mbingu haina habari na wewe. Mtu mmoja ndiye alisema hii, yeye ameniona mimi nikoje, ameniona mimi nikoje, sababu amesikia mimi mchungaji ndio anichukulie poa. Hii suti ninaweza nikaivua nikaiweka chini na tukakiwasha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kwa sauti ya upole nikauliza swali, kama ukiweka suti ya uchungaji chini, mfano unagongwa na pikipiki na unakufa, hivi zile habari unazotuambiaga za mbinguni kweli wewe zitakuhusu? Aha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kitakachoruhusu uweke suti chini ni kwa sababu masikio yako haikufanya kazi ya kulinda moyo wako.
Maana masikio baada ya kupata taarifa yanatakiwa, pamoja na taarifa kuwa ngumu, yanatakiwa yafanye liwezekanavyo yalinde moyo. Sababu nini? Ni mlango wa kufikia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize na vitu vitokavyo moyoni. Kuna vitu vinatoka moyoni, na hivyo vitu vikipata nafasi ya kufika moyoni vinakufanya kukutoa kwenye mpango wa Mungu, vinakufanya kuikosa mbingu kabisa. Msomaji wangu upo, niandalie kitabu kimoja cha Marko, ile sura yake ya 7. Sura ya 7, tutasoma parefu kidogo, 18-23. Sura ya 7 verse ya 18 mpaka verse ya 23. Tumalizie hapo.
Sura ya 17
Sura ya 7 18 23 mwisho.
7 18. Tunasoma Marko sura ya 7 tunaanza aya 18 hadi 23. 18 nasema, akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili?
Nasemaje?
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? 19. Kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Sawa.
Kwa kusema hivi alitakasa vyakula vyote.
Sawa.
20 nasema, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho najisi.
Amen. Ndicho kimtiacho unajisi.
Kimtiacho najisi.
Sawa.
21 nasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya.
Naomba utulivu sasa, usome taratibu watu wasikie, huenda hiyo sauti ni ndogo.
21 inasema,
Anza kwa sababu ndani ya moyo hutoka.
narudia 19 inasema, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Sawa. Okay. Okay.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Sawa. Wakati.
20 inasema, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. 21 inasema, kwa maana ndiyo mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya, uasherati.
Sawa.
22, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Sawa. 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 Okay. Sawa. Okay. Sawa. Aha. Sawa. Sawa. Okay.
23 na mwisho, haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Okay.
Amen.
Amen. Kwa sababu kwanza Yesu ameanza na historia na vita alivyopigwa na Mafarisayo. Ilifika sehemu Mafarisayo wanamwambia, wewe mzee, mbona vipi hatukuelewi? Inakuwaje? Mbona wanafunzi wako hawashiki mapokeo? Wanakula chakula bila kunawa kweli? Mzee bana, unatuvuruga. Sababu nini? Sisi desturi yetu ni kuwa unapopewa chakula unatakiwa kunawa, na si kunawa tu, maji yafike mpaka kwenye kiwiko cha mkono. Yaani unawe hapa mpaka huku. Hiki ndicho kiwiko cha mkono. Yaani unawe huku kote mpaka hapa. Ndiposa ule chakula. Sasa wewe wanafunzi wako hata hawanawi. Wewe ukoje? Na hivi unajisema wewe kabisa ni mwalimu? Yesu akamwambia, je, vipi? Hey. Hey. Mnashikia mbuzi kwenye mkia, itaenda. Mmelalia wapi? Hivi kunawa tu, issue ya kunawa na chakula hii ina issue gani? Mtu akila chakula kinaenda tumboni na itafika baadaye ataenda chooni, kile chakula kitafanya nini? Kitabaki chooni. Maana nyingine ni kwamba chakula hata ukikila kichafu hakiwezi kukutia unajisi. Kumbe nini? Ndiposa sasa mzee akaanza kuteremka na hayo maneno. Sasa somo letu haliko kule, somo letu liko kwenye yale maneno yatokayo wapi? Moyoni. Kwa nini yale mambo yatoke moyoni? Ni kwa sababu milango ya moyo imekaa wazi. Macho yakitazama yanaona wanawake wazuri, Macho yakitazama yanaona watu wenye pesa, nitawatapeli zile pesa. Macho yakitazama yanaona, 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 yanaona. Macho, mlango wa macho umekaa wazi. Masikio yakisikia, nitafanya, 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 yanakuruhusu kufanya nini? Mabaya. Mlango wa masikio umekaa wazi. Macho yakiona, kinywa kinainuka kusema, yule fulani kwanza yuko hivi, yule fulani kwanza yuko vile, yule sawa. Shida nini? Milango yote umeiweka wazi, umeshindwa kufanya nini? Kuulinda moyo wako. Sasa sikia madhara ya mtu ambaye ameshindwa kuulinda moyo wake. Sasa msomaji wangu, nishukie neno moja baada ya jingine. Wazi 21.
Hapo hapo Marko.
Hiyo hiyo Marko. Ushatokako?
Bado. Tusome Marko 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya, uasherati.
Simama, nimesema neno baada ya neno.
Kwa maana.
Nishaelewa. Kwa sababu, kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanapata kibali cha kufika kwenye moyo kwa sababu milango ya moyo iko wazi. Ndugu zangu, watu walioitwa na Kristo, tumekubali kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Tunatakiwa tuilinde mioyo yetu, ili ndani ya mioyo yetu msitoke mawazo mabaya. Maana ndani ya mioyo yetu mkitoka mawazo mabaya, tutalivuruga kanisa la Mungu. Na tukilivuruga kanisa la Mungu, Biblia inasemaje? Mtu akiharibu kanisa langu, mimi nitamharibu. Sio mimi, ni Mungu ndiye anasema. Mtu akiliharibu kanisa langu, mimi Mungu nitashuka, nitamshughulikia. Sasa nini? Kama mawazo mabaya yatapata nafasi ndani ya moyo wangu, mimi na wewe hatutakuwa na amani. Nitakuvuruga au utanivuruga. Na mimi nikikuvuruga, kama wale wanaotuhubiri ndio wanatushambulia hivi, kama mchungaji ndio ananitukana hivi, kuna umuhimu gani wa kwenda kanisani? Kuna umuhimu gani wa kuokoka? Kuna umuhimu gani wa mtu kuitwa Mkristo? Sababu yangu nimekushambulia, maskini ya Mungu, mpaka unaona hakuna sababu ya kuitwa Mkristo. Unaiona kazi ambayo Yesu alifanya Golgotha haina ya muhimu. Sasa mimi nitapigwa vikali na Mungu kwa sababu nimeliharibu kanisa la Mungu. Kwa sababu nini? Wewe uliyepata shida, wewe ndiye kanisa la Mungu, wewe ndiye hekalu la Mungu. Mungu anataka aje ashuke akae ndani ya moyo wako atulie. Sasa anakuta moyo wako umechafuka, na chanzo cha moyo wako kuchafuka ni mimi. Sasa mimi ambaye nimeruhusu hekalu la Mungu kuchafuka, atakuacha wewe, atanishughulikia mimi. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Sasa nini? Haya yote hayajafikia, tusimame kwenye kusudi la Mungu. Na ili Mungu aone tumesimama kwenye kusudi lake, tuilinde mioyo yetu. Na ili kuonyesha tumeilinda mioyo yetu, tufunge milango ya mioyo. Tukisikia neno, tulisikie, tulitafakari na tulipuuzie. Tukiona jambo, tuone kama hatujaona. Ukiona kama hujaona, hata mdomo hauwezi kusema. Utajisikia umeridhika na amani ya moyo itatulia. Tumalize na andiko ya Mathayo sura ya 5 na verse ya 8 ambayo inasema, heri wenye moyo safi, maana hao. Na Mungu wa mbinguni atubariki. Amen.
Amen.